The controversial apostle James Maina Ng'ang'a today appeared before the National Assembly's Departmental Committee on Lands to defend his ownership of the land his Neno Evangelism Center is built on. Ng'ang'a has accused the Ethics and Anti-Corruption Commission of playing politics over the parcel of land he insists he acquired legally from Central Bank of Kenya at a cost of 42 million shillings. He claims the land is among several parcels EACC has moved to court to reclaim, arguing that they were grabbed from Kenya Railways. Jeff Kirui with the latest episode in Pastor Ng'ang'a's drama-filled life.
We ICC, tafuta rika yako. Mimi si rika yako. Nataka kama ni rika yako, mimi hatukusoma na wewe. ICC anasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja title deed ya 1980.
The man of the cloth is not a stranger to controversy. Apostle James Maina Ng'ang'a latest drama involves the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC.
Na nyinyi wakubwa mnanisumbua. Utaona vile nitakutumia vitu. Mtaona vile nitafanya na hautajua kama ni mimi.
According to EACC, the land on which Ng'ang'a's Neno Evangelism Center along the Haile Selassie and Uhuru Highway Junction is built is public land belonging to the Kenya Railways Corporation. EACC has already moved to court to reclaim the parcel of land. Pastor Ng'ang'a, as he is popularly known, appeared before the Departmental Committee on Lands on Thursday to present his case on the ownership of the now contentious piece of land. Ng'ang'a was accompanied by a brigade of advocates, among them National Assembly's Majority Whip Silvanus Osoro. In his defense, Pastor Ng'ang'a claims he bought the land in 2004 after he saw a banner with contacts on the parcel that it was on sale.
Wakaniuzia 32 million. Nilipe 10%, alafu zingine nilipe 90 days. Nikaenda kwa Equity, tukaagree na wao na nikalipa hiyo 10%. All of a sudden wakaregesha tena kwa tenda, nikaiona kwa Kenya Gazette. Tukaenda tuka-apply tena, wakasema unless now you pay 42 million. Tukasaini hiyo agreement, nikaenda kwa benki ya Equity, wakanilipia hiyo title. Nikaanza kulipa 2008 somewhere there, ndio nilimaliza loan. Nikapewa title kwa jina la Neno Evangelism Center.
According to Ng'ang'a, the Kenya Railways Corporation wrote to him demanding that he vacates.
After hiyo barua nikaitwa na CS Macharia, akaniita kule wakiwa na mtu wa kwa Badi. Wakaniuliza, "Apostle, hii plot ulitoa wapi? Ulipewa na Bishop Margaret?" Nikamwambia hapana. "Do you have papers?" Yes. Nikatoa papers hizo zote nikawekelea hapo. Macharia wakaangaliana na huyo mtu wa Badi wakasema, "We don't have this in our records." Tangu siku hiyo Macharia hakuniita na sikuitwa tena.
The session could not proceed. The committee moved to adjourn after Ng'ang'a asked for more time to produce the transaction documents to prove ownership of the land, arguing that he received the request to appear before the committee on short notice and could not avail all the documents required.
Nimepata barua leo asubuhi tu ya kuja hapa. Sasa sikutayarisha hizo makaratasi, niko nazo zote, niko nazo na nilikuwa nimetumia mheshimiwa wakili. Yeah. Oh, sorry. Nimefikiri tuko kanisani. So nilikuwa nimemtumia aje ani present, sababu mambo ya Kizungu labda sitaelewa na nyinyi nayo Kiswahili hamtaelewa. Sasa atusaidie hapo kidogo.
I hope vile umesema uliokoka, information ambayo umetupea ni ya ukweli na ya haki, kwa sababu waumini wako wote watakuwa wanakutazama kwenye televisheni.
Kweli.
The committee has directed Pastor Ng'ang'a to present all the documents to the committee within the next 7 days. He is expected back within the next 14 days. Jeff Kirui, KTN News.
As the world celebrates World Kidney Day, patients